Yetu tunatoa na wachungaji wetu, heshimu pastors, idara ya vijana, niheshimu wageni waheshimiwa wetu, wake wachungaji wakiwa ndani, mama leaders wetu, mama director, nisalamie tu, Bwana asifiwe. Amen. Oh, nisalamie tu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sema haleluya. Asante. Kwa majina naitwa Iko Peris. Mimi natoka sehemu za Nakuru. Nimetokea katika ibada ya Ronda. Amen. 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 Kuna baadhi tumekutana, wengine hatujakutana. Lakini bado safari inasonga mbele. Oh, nisalamie tuseme haleluya. Asante kwa ufupi kwa sababu hawa wanataka waingie katika huduma tusiwacheleweshe. Soma nami andiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 2 mstari wa 19 na 20. Mstari wa 19 na 20. Wafalme wa Pili.
Tutasoma kwa imani. Neno la Baba linasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Bwana abariki andiko.
Amen. Oh, sema amen. Amen. Chukua nafasi pole pole. Huyo Yesu mwami wanje, inalama mukono umuruti kwa Nyasaye. Barakaze kubura patakatifu pa Nyasaye.
Barakaze kubaira
Oh, sema haleluya. Andiko la Baba katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Ujumbe huu unasema ya kwamba Elisha mtumishi wa Mungu anafika katika ile nchi. Wenyeji wa nchi ile wanamwambia ya kwamba mtumishi wa Bwana, unapoona mji huu ni mzuri sana jinsi unavyoona, hata unavyouangalia mji huu mpendwa, mji huu unapendeza, lakini katika mji huu hauzai mami, mji huu unazaa mapoza, ni kwa sababu maji yake ni maji machungu. Sema haleluya! Mji huu hauzai, na unapozaa unazaa mapoza, ni kwa sababu maji yake ni machungu, na maji haya hayawezi zaa. Andiko la Baba linasema Tolewa. Na niko sure ya kwamba wale wanaozaa mapooza utaona wakitoka. Amen. Oh, sema haleluya. Wale wanaozaa mapooza utaona wakitoka, ambao maji yao ni machungu, hayazai tena. Sema haleluya. Utaona wakitoka wale ambao wanazaa mapooza. Lakini wale ambao wanataka mtu ukatibiwe, mtu lazima atakaa chini kwa ajili ya kupeleka chombo kipya katika madhabahu ya Bwana, kwa ajili ya kupeleka chombo kipya kwa ajili ya uponyaji. Sema haleluya. Unakuta wengine wanasema ya kwamba leo ni kwa sababu ni ibada ya wakifu, sisi hatutapeleka. Yaani wale ambao huwa wanazaa mapooza, wale wanaozaa mapooza, mchungaji, ndani ya ibada wako katika na vipimo ya kwamba leo ni ibada ya kasisi, leo ni ibada ya mama director, hatuwezi peleka 50, leo ni ibada ya dhabihu, andika 100, andika 50. Wale wa kuzaa mapooza, sema haleluya. Wale wa kuzaa mapooza alimnumu hawezi hata kutoka kwa madhabahu hawezi toa, lakini vile vitu vya mbele anavitaka avipokee, lakini hawezi peleka chombo kipya mbele ya kuhani. Apeleki chombo kipya, yeye hawezi peleka, lakini anaweka vipimo ya kwamba tumetoa ndani ya sehemu, tumetoa sadaka tena kwa richo tutoe sadaka. Ukiangalia mwenendo wake ama ndani ya kanisa lake, maji yake ni machungu, kanisa haliwezi inuliwa, inazaa mapooza, maana anazaa mapooza. Sema haleluya. Wanaozaa mapooza, wale watu wanaozaa mapooza unaangalia tu hata kutembea kwao, kutembea kwake kunaonyesha kwamba huyu anazaa mapooza. Oh, sema amen. Mtu huyu ataleta chombo kipya mami. Yule mtu anayezaa mapooza, utakaposema ni sadaka, lazima angalie ndani ya mfuko yake, mkono wake uko na super glue. Ukishika yeye unajua ameshika 20, ameshika 50. Oh, sema haleluya. Anazaa mapooza. Lakini jioni ya leo mtumishi wa Mungu ambaye ni Elisha anasema nileteni chombo kipya. Ndani ya madhabahu peleka chombo kipya ni kwa ajili ya kuhani. Oh, sema haleluya. Peleka chombo kipya kwa ajili ya kuhani. Unaona, ukitaka ubarikiwe. Safari ya kwanza nilianza na kufundisha kanisa ya kwamba Kaini na Abili wanapeleka sadaka kwa madhabahu ya Bwana. Na ni kama ninauliza kanisa, maana nilikuwa nikifundisha kanisa, ninawauliza ya kwamba ni kwa nini sadaka za Kaini hazikubaliwa na Mungu? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Youth Region Runda. Ni kwa nini sadaka za Kaini hazikubaliwa na Mungu? Asante. Youth Region anasema hakutoa na moyo mzuri. Youth Region mitume, kwa nini hazikubaliwa sadaka za Kaini? Sadaka za Kaini kwa nini hazikubaliwa? Ha? Oh, Gigiri, Gigiri, yes, Gigiri. Kwa nini hazikubaliwa? Youth Region Gigiri.
Hakutoa na moyo mmoja.
Hakutoa na moyo mmoja, the same answer. Oh, sema amen. Youth Region wa Gashe. Usiende nje, rudi kidogo. Youth mchungaji wa station. Kwa nini sadaka za Kaini hazikubaliwa na Mungu? Hazikuwa za kupendeza. Asante. Kila mtu ako na swali lake. Youth Region wa Gashe, kwa nini sadaka za Kaini hazikubaliwa na Mungu?
Ilikuwa mapato.
Yaani karibu ajaribu. Uko sawa baba, uko sawa. Umejaribu umeshinda watu. Leo kiti tunakupea. Youth Region wa Gashe, kwa nini sadaka za Kaini hazikubaliwa na Mungu?
Hazikuwa za kukubalika.
Hazikuwa za kukubalika. Asante. Ni swali la nani? Unajua ujumbe uko na tafsiri tofauti, si ni kweli? Wacha nipate answer. Baba sema kwa nini hazikubalika? Watu hao wote wametoa sadaka. Ujumbe unanitia moyo ya kwamba Kaini anatoa yale mavuno. Kaini alikuwa mkulima, analeta mavuno kwa madhabahu ya Mungu. Na pia Abili alikuwa mfugaji, analeta tena mifugo kwa madhabahu ya Mungu. Kwa nini sadaka za Kaini hazikubalika?
Abili alitoa mifugo wale wa kwanza.
Good.
Kaini naye alitoa.
Very good baba. Hii kwa unashiriki region gani?
Gachie.
Yeye analeta kwa madhabahu ya Bwana. Lakini Kaini alipovuna mahindi, akaangalia ile mahindi imedhoofika, ile vitu vimeharibika, ndivyo analeta kwa madhabahu ya Bwana. Sema haleluya! Alileta wazaliwa wa kwanza kwa madhabahu ya Bwana. Nikawa nafundisha kanisa kuhusu baraka. Wengi ninajua kwamba mnapofanya kazi, kitu cha kwanza unatoa kitu ambacho tunaita nyumba. Sio ya bene nda kutunga. Nyumba ya wenyewe, nyumba yenyewe. Unakata mshahara unapeleka kwa nyumba. Ya pili ni chama, chama cha bene. Na kutunga sehemu ya bene. Unachukua unapeleka kwa chama. Ya tatu unakuja unasema nilikuwa na kitenge hapa.
Nataka kushona.
Nataka nishone. Unaenda unashona kitenge.
Yeah.
Lakini kwa sababu hujapeleka vile vitu ya kwanza, shima shirema, shirema. Sasa yeye. Umenimisi na kitenge. Mimi si kitenge imeangalia kando. Kama ni mzee amesema wacha niende Gikomba, nikanunue shati. Akifika Gikomba ananunua shati, kumbe amenunua kora.
Yo.
Ndio nayo siku iko nyuma. Oh, sema haleluya. Ai, siku iko mbele. Siku inakuaga mbele. Leo hii siku ya nyuma.
Hajui ni kwa nini.
Ni kwa sababu hujaleta vile vitu vya kwanza katika madhabahu ya Yesu. Leta vitu vya kwanza. Yesu akuinue. Leta vitu vya kwanza. Yesu akuimarishe. Haleluya. Leta sadaka za kwanza. Wewe ukamjaribu. Na anasema unaponijaribu, wakati wa mateso ukaniite. Naye ukamwita wakati wa mateso. Huyu Yesu anaitikia. Yesu anaitikia. Yesu anaitikia. Yesu anaitikia. Sema haleluya.
Hallelujah.
Leta vya kwanza. Tunataka tuone jinsi watu wanatoa.
Yes.
Amen. Amen. Wale wenye kuzaa mapozi utawaona tu. Wale wakina Kaini. Alafu uzuri wa Kaini ni kwamba andiko la baba alipokataa vitu vyake alikunjamana. Ndani ya kanisa unakuta hata wale wanatoa sadaka mzuri hawataki kuwaona. Wanasimama na ujumbe hawataki kuwaona. Wanaanza kusema baba Moleki amekuja kujionyesha. Yeye abenavyo. Ekatulize chikila benavyo. Oh, sema haleluya. Nikawaambia Daudi naye anasema jinsi unavyotoa hatua zako Yesu anaziimarisha. Wewe hujanunua shamba, Yesu analeta. Haujajenga, unajenga. Hujapata kitu, unapata kitu. Oh, sema haleluya. Ni kwa sababu hatua za mwanadamu Yesu huziimarisha. Asante. Wacha niheshimu madhabahu.